Na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi upande wa mifugo Tixon Nzunda ameitaka kampuni ya ranchi za taifa NARCO kuongeza mifugo katika ranchi mbalimbali nchini na kuhakikisha mifugo yote iliyopo katika ranchi hizo inatambulika na kuvishwa hereni. Taarifa yake Happy Mremi inatufafanulia zaidi.
Katibu Mkuu ameongea hayo alipofika mkoani Morogoro na kutembelea ranchi ya Mkata iliyopo kati ya wilaya ya Mvomero na Kilosa na kujionea ufugaji wa mbuzi na kondoo na kuitaka kampuni ya NARCO kuhakikisha mifugo hiyo inatambuliwa kwa kuvishwa hereni.
Ambapo pamoja na mambo mengine nimeagiza ranchi ya taifa kwa maana ya kampuni ya ranchi ya taifa kuongeza mifugo ili tuweze kutumia eneo lililopo kwa tija. Nikute hii mifugo yote imetambuliwa na ina hereni, kwa sababu huu utaratibu wa kukaa na mifugo isiyotambulika ni chanzo cha mifugo inayokufa hewa, ni chanzo cha upotevu wa mifugo.
Awali, kabla ya kutoa maelekezo hayo, Katibu Mkuu amekutana na wawekezaji katika ranchi hiyo ambapo walipata nafasi ya kueleza changamoto zao.
Uvamizi wa maeneo. Kwa kweli swala la uvamizi limekuwa ni kubwa. Maeneo ambayo tumepewa yalikuwa kama alivyosema mkurugenzi mkuu, yalikuwa wazi. Tumekuta kuna wenzetu wa Masai ambao walikuwa wameshazoea kuchungia yale maeneo kwa sababu yalikuwa ni makubwa sana kwa NARCO, ndio maana kaamua kutugaia sio wekezaji. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna wawekezaji wa Masai ambao wengine wamejenga ndani, lakini wengine wamevamia kwa ajili ya maeneo ya ufugaji. Kwa hiyo tumekuwa tuna vita kubwa sana. Hiyo vita inatupelekea mpaka leo kauli yao wanasema tutahakikisha mnaondoka. Kwa hiyo kuna vifo, kuna wizi.
Akijibia changamoto hizo, Katibu Mkuu hakusita kukemea vitendo vya uvamizi wa wananchi na wafugaji wa jadi hasa jamii ya Kimasai katika maeneo yaliyotengewa wawekezaji kwa ajili ya shughuli za ufugaji, huku mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ranchi za taifa akieleza mikakati waliojiwekea ili kuongeza tija katika mifugo.
Wawekezaji waliopo ndani ya ranchi ya taifa wazingatie sheria, lakini vile vile wananchi wanaozunguka ranchi waheshimu ranchi za taifa na mashamba ya serikali ya mifugo na mashamba mengine, kwa kuwa madhumuni ya kuanzishwa kwake hayakuwa hayo ya kuvamiwa.
Tunazungumzia swala la kuongeza idadi na ubora wa mifugo ya uzalishaji. Tunazungumza kuongeza idadi na ubora wa ng'ombe tunaonenepesha. Tunazungumza kuongeza ubora na ukubwa wa eneo linalozalisha malisho bora. Lakini pia tunazungumza habari ya kuboresha masoko na biashara ya mifugo kwa ujumla. Lakini na mwisho tumezungumzia mpango wetu kabambe mpya, mpango wa kuanzisha skimu za unenepeshaji kwa ajili ya vijana na akina mama, hasa wale ambao wana taaluma ya mifugo. Lakini pia tuligusia eneo la kwamba katika ranchi ya Mkata, hii ndio ranchi ambayo kampuni ya ranchi ya taifa itatenga hekta 1000 kwa ajili ya kuwapokea vijana ambao watakuwa wanatoka katika vituo atamizi vilivyoandaliwa na wizara.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.